Na tusalie katika masuala hayo ya bunge, wakati bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likianza kwa kumchagua Job Ndugai kuwa spika, wakazi wa manispaa ya Iringa wamemwomba spika huyo kutenda haki kwa wabunge wa vyama vyote kwa kuwa wana imani naye. Wamesema imani yao ni kutokana na utendaji kazi wa spika huyo katika bunge la 10 akiwa naibu wa spika, hivyo kikubwa wanachohitaji ni usawa. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwanahabari wetu Oliver Moto kutoka Iringa.
Ni katika maeneo mbalimbali ya mji wa Iringa, wananchi wamekusanyika katika maduka na sehemu zenye televisheni au luninga, na shauku yao kuu ni kutaka kutambua kinachoendelea katika kikao hiki cha bunge la 11.
Joseph Ole Medeye, karibu.
Mpata Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, tumpe ushirikiano ili aweze kutimiza wajibu wake.
Baada ya Mheshimiwa Job Ndugai kuibuka kidedea kwa kura nyingi, wananchi wanaona hilo ni jambo jema.
Kwa ujumla nimefurahishwa na jinsi wabunge walivyotenda haki ya kumpata ndugu Job Ndugai. Kwa sifa tu ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu na bunge.
Sasa ni mabadiliko, asiwe kama yule aliyotoka, awe mpya, anaanza vitu vipya.
Wengine wanasema hakutakuwa na tofauti kati ya bunge la 10 lililomalizika na hili la 11.
Kwa mimi nilivyoangalia hata toka mwanzo alivyokuwa naibu spika, sidhani kama atakuja na kipya zaidi ya alivyokuwa anaongoza mwanzoni.
Kapatikana Ndugai, sidhani kama kuna utofauti sana ambao watakuwepo, kwa sababu amerudi yule yule ambaye tumemzoea kama ni mbabe. Kwa hiyo sidhani kama atatenda haki.
Ombi lao kuu ni juu ya utendaji ulio bora pamoja na suala la usawa katika kuliendesha bunge hili.
Zaidi tunachotarajia ni utendaji wa spika. Spika tunatarajia afanye kazi kuchukulia kama ile ni taasisi, kwa maana yeye ni spika wa wananchi wote, sio spika wa chama fulani ambacho ametokea yeye.
Atende haki, afuate kanuni na taratibu za bunge la Tanzania, asiwe na upendeleo wa chama chake, ili tuweze kuitoa Tanzania mahali ilipo na kupeleka sehemu nyingine.
Limekuwa ni bunge ambalo la mchanganyiko kidogo, wale wazoefu na wale wapya. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakuwa ni bunge zuri.